Wanajinyakulia zawadi. DJ, alafu sogea kidogo huku.
Achana nafasi,
Twende.
Tukutane kimataifa. Mangu Simba gani? Ina mpinzani, wewe ni mtani, bila uwezani, kikombe kiko. Wanangu wa mpira pesa tambeni. Simba haina mpinzani, Simba ya mado.
Jamani leo ndo leo leo, mama leo.
Ndio timu yenye mashabiki wengi East Africa na yenye
Dole dole mzee dole.
Wanangu wa mpira pesa tambeni, Simba haina mpinzani. Wekundu wa mtogole wanangu tambeni, Simba haina mpinzani. Simba haina mpinzani. Simba ya madoido hatuna shobo, weka vitobo kuwajibu shibo. Simba ya moo hatari, kongoka chumbali, weka mbali pembeni kapombe soma. Mtanipiga mpaka mniue, mi Simba sihami, sihami, nasema sihami, mtanisema hata mniroge, mi Simba sihami, sihami, nasema sihami. Wanangu wa wekundu Chamazi tambeni, wekundu wa Mwenge wanangu tambeni,
Nenda tu mdogo mdogo, kuna wengine wanatembea kwa mguu, tuende nao tukiselebuka pamoja. Hebu DJ, kanyaga kwanza tuone. Bana, wana Simba wote tunaelekea kule shuleni kwenda kutoa matendo ya huruma. Ya huruma. Wapi Sofia Jeni? Msalimie, msalimie, msalimie Pascal Edward. Huu ni msafara wa Simba. Bana, cheza kidogo tuone. Hebu tikisa kidogo nione mwana Simba. Wakati huo sasa, dereva wangu kipaki pembeni kidogo. Twende hapo, twende hapo stendi, twende hapo stendi hapo. Twende hapo stendi tukawasubiria. Dereva paki hapo mbele kidogo, hapo mbele kidogo. Kwenye tukio letu la kutoa matendo ya huruma. Na hivyo tuombe tuwasubiri ambao wanakuja huku kwa mguu. DJ, endelea kutekenya baba. DJ, nataka nione vibe la wana Simba, vibe la wana Simba. Hebu DJ gusa nione vibe. DJ, sasa, we jamani, nimesema wacheze wenye mitaji. Geuka uangalie nyuma yako kama una mtaji. Kama hauna mtaji simama hivyo hivyo. DJ, twende. DJ, sikiza. We uliye na kiuno kigumu naomba upishe hapo. Tucheze wenye viuno simple simple, rahisi rahisi. DJ, kama katende tu hapa, cheze. DJ, sikiza. We unaambiwa kwamba hiki ni kionjo tu. Siku shughuli kamili ni kesho. Lakini tutakuwepo kuanzia sasa hivi hadi majogoo katika uwanja wetu maeneo ya kwa Sunday. Tumelianzisha leo, tutalimaliza kesho saa 10. Mama Suma, naomba ongeze kasi Mama Suma. DJ, tulia hapo hapo, usiondoke dereva, tulia kwanza. Wafike wote tayari. Ah, twende. Bado naambiwa kwamba hiki ni kilele cha wanasimba. Na moja kwa moja wanasimba tunaenda kuigusa jamii katika matendo ya huruma. We Mama Jose wewe. Njoo twende mama. Elena tusunyokukaruka. Elikana, Elikana njoo twende baba. Elikana njoo twende. Mr. Sunday Anthony Temba. Pamoja sana mwenyekiti wangu. Unaambiwa kwamba hiki ni kilele cha wanasimba. Wewe wewe. Natusunyogokaruka. Bana, tukiwa kwenye kilele cha wanasimba siku ya leo, wanasimba tunaenda kuigusa jamii katika matendo ya huruma. Unaambiwa kwamba sisi wanasimba tunatambua uwepo wa watu wahitaji, hivyo moja kwa moja tunaenda kwa, unaambiwa kwamba ukiwa ndani ya Simba.
Singilo. Barikiwa sana mama, kesho tutakuwa pamoja. Unaambiwa bwana, ukiwa na mtaji nyuma cheza, na kama huna mtaji nyuma usicheze. DJ twende. Bado naambiwa kwamba tukiwa kwenye kilele cha wiki ya wanasimba, moja kwa moja kabisa wanasimba wa tawi la Rwamgasa chini ya uongozi wa mwenyekiti Mr. Sunday Anthony Temba pamoja na katibu wake Mr. Zefania John Kamaya, wajumbe mbalimbali pamoja na wanasimba wote tumeungana kwa pamoja kwenda kutoa matendo ya huruma. We, bebe, kama huna mtaji usicheze, unaruhusiwa kucheza mwenye mtaji nyuma. Haya dereva, twende baba. Unaambiwa mambo ni mpese mpese. Wapi Msumbwa? Msalimie wazia mama na mama. Hey, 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 ah, we. Wapi afisa? Wapi mtendaji wa kata? Wapi mtendaji wa kijiji? Kwa kutambua uwepo wako naomba konyagi ndogo. Mwenyekiti wa kijiji naomba konyagi ndogo. Kwa kutambua uwepo wako mwenyekiti wangu. Afisa mtendaji wa kijiji naomba konyagi ndogo baba. Nichungulie konyagi ndogo hapo. Huyo ni kiongozi wangu wa maana kabisa. Kwanza ni mwana Simba kindakindaki. Ni mtu asiye na roho ya husuda. Kama anayependa maendeleo katika kijiji chetu. Zunyoko galoka. Wewe zunyoko. Leta hapa ya baba. Afisa mtendaji, asante, Mungu akubariki. Barikiwe sana afisa mtendaji. Tuko pamoja rafiki yangu. Twende. Kanyaga twende, kanyaga twende, kanyaga twende. Nataka ni uno kwanza, nione uno kwanza la wanasimba. Nataka nione uno la wanasimba kwanza. Bado unaruhusiwa kucheza tu kama una mtaji nyuma. Kama unajijua hauna mtaji nyuma. We, hiyo. Sekete, hiyo. Hey. We hoja mbuya. We Roma, ninaomba utupishe. Hatuongee na watu wanaotoa damu ya njano. Hebu cheza kidogo nione. Cheza, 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 cheza. Aha, DJ. Wa. Haya, niruhusu sasa msafara tuendelee. Hivyo niombe dereva pamoja na madereva pikipiki, naomba msafara wetu tuendelee, tuende kwenye sehemu la tukio. Bado naambiwa kwamba leo ni kilele cha wanasimba. Leo ni siku ya kilele cha wiki ya wanasimba, na moja kwa moja wanasimba wametambua uwepo wa jamii ya wahitaji. Tunaenda kwenye tukio la kutoa matendo ya huruma kwa wahitaji. Bana, ungana na sisi moja kwa moja mpaka sehemu ya tukio. DJ kanyaga baba.
Au mene mene.
Yes. We, bado unaambiwa kwamba kama unahitaji kuungana na sisi kwenye hii burudani kuanzia leo hapa mpaka hapo kesho, kiingilio ni 15,000 tu. Mchango wetu unatoa 15, tunaungana kesho kuanzia asubuhi mpaka ile jioni. Unaambiwa kwamba siku ya leo tunatembea kutoa msaada kwa watu wahitaji, lakini pia tutakuwa hapo kwenye ofisi yetu ya tawi kuanzia ngoma ya saa 8 mpaka kesho, moja kwa moja kwenda kuigusa jamii kwa namna moja ama nyingine. Wapi Joyce? DJ kanyaga twende. Cheza, cheza. Cheza nione. Cheza nione. Cheza nione.
Mambo ni pesa pesa baba.
Tunaenda moja kwa moja kwenda kutoa matendo ya huruma.
Msalimie Rikana Faida, kijana mstaarabu kabisa. Nashangaa leo Rikana amenitelekeza kunipa maji ya kunywa. Wapi Sasani Anthony Temba? Mwenyekiti. Wewe Jeremia, naomba ungane na naomba twende. Kasimba. Wane Kasimba. Amani. Ni maandamano ya wanasimba wakienda kuigusa jamii. Tukiwa kwenye kilele cha wiki cha wanasimba, wiki ya wanasimba. Natuhuzunyogogaruka. Natuhuzunyogogaruka. Bado naambiwa kwamba ikiwa ni kilele cha wiki ya wanasimba, leo tunaenda moja kwa moja kwenda kugusa jamii. Unaambiwa kwamba huu ni msafara wa amani kabisa unaoenda kugusa matendo ya huruma kwa watu wenye mahitaji maalum. DJ gonga tuone. Unaambiwa kwamba tukiwa kwenye kilele cha wiki ya wanasimba, siku ya leo ni siku maalum kabisa ya kutoa msaada kwa watu wenye mahitaji. Leo tunaenda kuigusa jamii katika matendo ya huruma. Unaambiwa kwamba ungana na sisi kama una roho ya kurekinya, kama una roho ya kisusio, twende moja kwa moja tukatoe msaada katika wahitaji.
Baba.
Wapi Mama Gere? Hebu ukate mama nione. Twende. Wewe, wewe, wewe. Mama umetosha mama. Hicho ni kiuno kipya kutoka Dubai. Haya ni mapigo ya shente kutoka Dubanga. Hata kama wewe ni mama Nzuki, ukate tu tuone mama. Ukate mama tuone. Wow. Wow. Naambiwa kwamba tukiwa kwenye kilele cha wiki ya wanasimba, moja kwa moja siku ya leo tunaenda kutoa msaada kwa wahitaji. Unaambiwa kwamba hata kipindi Yesu akiwa duniani hapa alitoa msaada kujiunga na sisi. Unaambiwa kwamba unatoa shilingi 15,000, tunaungana pamoja kuanzia hadi hapo kesho.
Hale, nitanage nyanda mene, au mene, mene.
Ole wa Simba, nene na tuge Mungu galuka.
Nyalali chane cha Simba, kanuka wane wa Simba, nene natuze mogogaluka.
Unaambiwa kwamba tukiwa kwenye kilele cha wiki ya wanasimba, moja kwa moja wanasimba kwa kutambua uwepo wa watu wahitaji.
Mambo ni mpese mpese.
Wapi Karogi, wapi Karogi?
Kuyitegela gade uchola unu chola kachola kachola kachola. Hey! Babe.
Tukiwa tunaelekea katika shule ya msingi Rwamgasa. Niombe sasa watu wote tusogee hapo. Niombe watu wote tusogee hapo. Tukiwa tunaelekea katika shule ya sekondari ya Rwamgasa. Niombe watu wote tuelekee hapo sasa.
Hale, nitanage Nyanda mene au mene mene.
Tukiwa kwenye kilele cha wiki ya wanasimba. Unaambiwa kwamba huu ni msafara moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kutoa mahitaji kwa watu wenye mahitaji maalum. Unaambiwa kwamba wanasimba wa tawi la Rwamgasa tumeungana kwa pamoja na kutambua uwepo wa watu wenye mahitaji, hivyo tunaenda kuishika jamii kwa matendo ya huruma. Wewe, hebu cheza kidogo nione, twende.
Shida
Shule ya sekondari ya Rwamgasa kuja kutoa msaada na matendo ya huruma kwa watoto wenye mahitaji maalum. Unaambiwa kwamba hii ni toroka uje. Mwalimu akizingua kanyaga kichwani, ruka dirisha, njoo twende. Hodi, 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 hodi sekondari. Hodi, hodi sekondari ya Rwamgasa. Sisi ni wanasimba, tunakuja kwenu. Sisi ni wanasimba, tunakuja kwenu. Hodi, hodi sekondari ya Rwamgasa.
Simba mayo, onene lyalo Simba, omayo wane wa Simba, nyalali jane ja Simba, kanonka wane wa Simba. Simba.
Hodi, hodi sekondari ya Rwamgasa.
Galuka,
Hawa mnaowaona mbele yenu hawa.
Kwa kutambua uwepo na umuhimu wa watoto wenye mahitaji maalum. Tunaomba samahani kidogo, tunaomba tuungane pamoja na ninyi. Tunaomba tuungane na ninyi kwa dakika 10 tu, kisha tunaondoka jamani. Unaambiwa kwamba Simba, we are here for you. Simba, we are here for you. Alright. Unaambiwa kwamba ukifika hapa hakuna kuongea Kiswahili wala Kisukuma. Niombe walimu pamoja na wanafunzi wote, karibuni sana, muje tucelebrate pamoja. Tafuna mtihani uiangalie Simba. Kama unafanya mtihani, kusanya tu hata upate zero uje tushughulike. Unaambiwa kwamba kama jibu limekuwa ni sio sahihi, tafuna tu mtihani uje tujumuike pamoja. Nataka nione. Ina maana hao wanafunzi wao ni viwete wote. Nataka wanafunzi wote mcheze. Wanafunzi safi. Wanafunzi safi. Sasa wanafunzi wenye akili timamu tunafanya hivi, nikisema kulia, kushoto, huku kiuno kikitikisa taratibu. DJ, twende. Haya, twende. We, usishangae kumbe hata shuleni wapo ambao hawaelewi. Wanafunzi, nimesema kulia, kushoto, kulia. Wanafunzi wote tunyoshe mikono juu. Mikono juu. Mikono chini baba. Naomba wanasimba wenye mitaji yao nione hapo mkipiringisha mitaji. Wanasimba wenye mitaji tu. DJ, twende. Sikiza. Wewe mwanafunzi wewe. Cheki, cheki wewe mwanafunzi anataka kuomba namba za wazia. Ninyi wanafunzi, ninyi bana mko moto. Sasa jamani, tutakuwa hapa kwa ajili ya kutoa. Yesu akiwa duniani alitembea hapa na pale kwenda kuwashika wahitaji na kuwapa msaada watu wenye mahitaji maalum. Lakini hata Mtume Muhammad naye alifanya hivyo. Kwa hiyo hao viongozi wa imani wametufundisha kutoa misaada. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Wow, mashallah. DJ, achia kitu baba. Mwanafunzi mmoja tu anayejua kuyafuata.
Sisi naomba mpishe hivi. Pisheni hapo. Pisheni kabisa hapo. Nahitaji nitoe zawadi ya shilingi 5,000. Hivyo washa twende.
Nilikuwa naomba tumalize.
Agrey Sule. Kwa hiyo nitatoa utaratibu zaidi. Kwa hiyo mimi natoa utangulizi kwamba wageni wetu karibuni, mjisikie vizuri, nyinyi ni wazazi wetu, tunawapenda sana. Oye, oye, oye! Tunawapenda sana na mmefanya kitu kikubwa sana wana Simba, mmetisha Rwamgasa, mmetisha sana, mmetisha sana, mmetisha sana. Kwa hiyo niseme kwamba tunawapenda sana. Kwa hiyo karibuni kwa huduma mliotuletea ya kutujali sisi, kujua mahitaji yetu, tunawapenda sana. Asante.
Mwalimu Grace Ure na kukabidhi Asante sana.
DJ mlete marehemu.
Oye! Simba oye! Simba nguvu! Asante. Basi nichukue nafasi hii kuwashukuru wana Simba, wana timu na viongozi wote wa Simba mliokuja kututembelea Isingiro Sekondari kwa kutambua ya kwamba hapa shuleni kuna wanafunzi ambao wana mahitaji inapatikana hapa Rwamgasa. Kwa sisi kama walimu wa shule hii tunapokea kwa moyo wa dhati, mjisikie ya kwamba hawa watoto ni kwenu, lakini pia ni sisi sote tunawalea kwa pamoja na wale ambao wanapitia mazingira magumu, tuendelee kuwatambua. Nikifika hapo, sina mengi ya kuzungumza, labda nichukue nafasi hii kuwasoma baadhi ya wanafunzi ambao tunatakiwa tuwatie moyo kama wananchi wana Simba wa Rwamgasa tunawatambua. Basi nisome majina yao tutawaona, lakini pia wana Simba viongozi wa timu husika nao watachukua utaratibu unaotakiwa kufanyika. Wa kwanza anaitwa Paulo Sai Ramadhani.
Paulo Sai Ramadhani.
Asante.
Anashuti hapa, naomba mletee. Tayari, all right. Mgeni pamoja.
Paulo, uje hapa mbele. Basi nikifika hapo, naona wengine kwa leo hawapo, ila majina yao nimeyaita. Nichukue nafasi hii kumkaribisha kiongozi anayehusika na idara ya timu hii Simba, karibu kuendelea na nafasi hii. Lakini pia niwashukuru kwa pamoja, hawa ndio watoto wetu ambao wanahitaji maalum, tuwatie moyo. Wengine wapo hawakuweza kufika shuleni, ila tunaruhusa nao. Asanteni, karibu kiongozi.
DJ, wakati wakija kiongozi gusa kidogo.
Jamani, Simba Simba!
Nguvu moja.
Tuko sekondari ya Isinjo. Majina yangu naitwa Sande Tuva, ni mwenyekiti wa tawi la Simba Rwamgasa. Mheshimiwa viongozi wa shule, tumekuja kuwaona ndugu zetu. Tulicho nacho ni kidogo sana, inawezekana kisikizi mahitaji. Tunaomba mtupokee walimu wetu. Kinaweza kuwa ni kidogo, lakini tunaomba mkipokee, si ndio mwalimu? Mimi kipekee kwa heshima ningeomba nimkaribishe mhasibu wetu. Tuna viongozi wengi. Huyo mwenye tumbo kama la kwangu ni MC Zefa, ni katibu wetu. Ni katibu wetu wa tawi, lakini ni mwenyekiti wa wilaya. Maliza wote, huyu wa tawi mliopo, nyosheni mikono juu ili itifaki izingatiwe. Mheshimiwa, tulicho nacho ni kidogo sana, lakini niseme kwa kipekee tumeguswa kuwagusa ndugu zetu, watoto wetu, wengine watoto wetu wamesoma hapa. Nafikiri mkabidhi mhasibu wetu Mr. Gogomeka tulichokipanga kwa hawa ndugu zetu, japo ni kidogo, na sisi ni kidogo, lakini tunaomba watupokee kwa moyo mmoja, ili watupe nguvu mwaka ujao tujipange zaidi, si ndio? Mheshimiwa Gogomeka, isiongee mengi, nimeshajitambulisha. Naomba Mheshimiwa Gogomeka Mkeke ambaye ni mhasibu wetu wa tawi, zungumza machache na ukabidhi ulichonacho tulichopanga, tuelekee sehemu nyingine. Karibu.
Asante, asante mwenyekiti wa tawi kwa kunipa nafasi hii. Simba
Nguvu moja.
Nguvu moja.
Simba.
Kwa majina yangu naitwa Deonatus Keke Gongomeka, ni mhasibu wa tawi la Ungurumapo Simba Rwamgasa. Awali ya yote nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu siku ya leo tukiwa wazima.
Vile vile nichukue nafasi hii ya shule, mkuu wa shule na walimu wote. Tunawashukuru sana walimu kwa kutupokea vizuri. Vile vile na wanafunzi kwa ujumla tunawashukuru sana kwa mapokezi yenu. Baada ya kutoa shukrani hizo, nadhani tumekuja kwa kazi moja tu, kwa ajili ya kutoa mahitaji kwa wanafunzi wenye uhitaji. Na wanafunzi wenye uhitaji ndo hawa waliosimama hapa mbele yetu, ndo wanafunzi wenye uhitaji maalum, na walimu bahati nzuri wanaishi nao, wanawafahamu. Baada ya kusema hayo, sasa kuna zawadi kidogo ambayo tumeileta kwa ajili ya wanafunzi wetu, watoto wetu wenye uhitaji maalum. Naomba Bwana Jumbe isogeze hayo mahitaji hapo.
Yeye wakati analeta
Haya, sogeza hayo mahitaji hayo sogeza hapo. DJ, kwa hiki kidogo kutaja jina la mtu mmoja mmoja, anakuja anapokea nani zawadi yake hapa, anaondoka anakuja. Hesabu kaunta 8 hapo.
Ni kusoma tu.
Paulo Sai, angalia huko, angalia huko.
Cheki wanakurembeka lakini
Huyu ni mmoja kati ya wanafunzi wenye uhitaji maalum, anaitwa Paulo Sai. Leo hii tumetembelea shule ya sekondari Isingiro na tumetoa msaada wa kaunta 8. Japo ni kidogo, tunaomba upokee.
na boksi
Na boksi moja la kalamu.
unazitamani, utazikuta nyumbani zimeshawekwa.
Tayari? Haya, asante. Anayefuatia Baraka Petro, sogea hapa. Subiri kidogo. Huyu anaitwa Baraka Petro Matias, naye vile vile anapokea kaunta 8 na boksi la kalamu.
Simama hapo wasije wakakunyang'anya wenzako. Cheki au kameanza kumwambia nane.
Elisa Maboki, huyu anaitwa Elisa Maboki, na yeye vile vile anapokea kaunta 8 na boksi moja la kalamu. Anayefuata ni Tegemeo Mabula. Tegemeo Mabula anapata na yeye kaunta 8 na boksi moja la kalamu. Sofia Shidende naye vile vile ana kaunta 8 na boksi la kalamu. David Emmanuel anayefuatia ni David Emmanuel. Angalia kamera. Naye vile vile anapokea kaunta 8. Anapokea kaunta 8. Kwa sasa hivi. Upande wa kalamu tutawasiliana na mwalimu wake wa darasa, hiyo box moja la kalamu litakuja ili tuende sawa sawa na wengine. Tayari
Sawa.
atapata.
Anafuata Shedera Tobias.
Anayefuata ni Shedrai Tobias.
Vile anapata kaunta 8. Vile vile box moja la kalamu tutawasiliana mwalimu, litakufikia. Tutaacha hela hapo.
Asante. Wapo wengine ambao tuna taarifa nao, wako kama watatu. Wa kwanza kwa jina anaitwa Troya Daudi Safari wa form 2. Wa pili Lazaro Juma Daudi, naye hayupo.
Asante mwalimu. Nadhani kwa wale ambao hawajafanikiwa kuwepo, umesema ni watu wangapi? Watu wangapi ambao hawapo? Ambao hawapo vile vile na wao tutatengeneza hesabu yao, tutakukabidhi mwalimu. Kama ni kufuata hizo kaunta zitaletwa na wao ili haki iende sawasawa na wengine. Baada ya zawadi hizi sasa, nadhani tumekamilisha mahesabu yetu kwa watu wenye uhitaji maalum katika shule ya Isingiro Sekondari. Nadhani bado kumbe kuna vitu vingine.
Kuna penseli za walimu za wanafunzi waliochukua zawadi zao waongezee, na kwa heshima mwasibu ambao hawajapata haki yao, nataka tutende haki sawa. Simba ni nguvu moja. Tunapozungumzia haki, watu wapate haki sawa. Kwa ambao hawajapata kalamu wapate kalamu zao, na ambao hawapo inawezekana kwa sababu changamoto za kifamilia haki zao zipatikane. Kwa hiyo mhasibu, baada ya tukio hili hakikisha na mwalimu kila kitu kiende kinyooke.
Hakuna shida mwenyekiti. Hakuna shida mwenyekiti.
Mhasibu, nafikiri Juve kabizini vitu vinavyoweza vivyo vipo vya walimu. Mtaalamu wapi?
Mtaalamu sogea.
Nimekuona mtaalamu.
DJ msogeze mtaalamu.
DJ, msogeze mtaalamu.
Hizi kalamu ni kalamu nyekundu, ni kwa niaba ya walimu kwa ajili ya kusaishia.
DJ.
Kwa niaba ya walimu
Ni kuweka tiki tu kwenye tiki, kuweka masikio kwenye sikio.
ndio
Kama wewe una
Asante.
Hivi Salome yuko wapi?
Koo sio mbaya. Mkuu.
Na sisi tuko tayari kupoza koo.
Inshallah, inshallah.
Tutaulizana.
Nafikiri hii kwa ajili ya kupoza koo walimu. Nafikiri mimi niseme kama mwenyekiti, niko na msibu wangu na viongozi wengine na katibu wetu wa tawi ameshika maiki. Katibu,
Naam baba.
inawezekana tulicholeta leo ni kichache sana.
Sawa sawa.
Tunaomba walimu watupokee na watusamee kama tumewakosea, lakini lengo letu ni kuhakikisha yenu yawe mazuri, mpambane na tuwakaribishe walimu wote bila kujali ni nani, wote kwenye Simba Day kesho.
Sawa sawa.
Tutakuwa pale viwanja vyangu pale kwenye ukumbi wa mpira pale, njooni tusherehekee kwa pamoja, maana lengo ni kusherehekea, si ndio jamani?
Haya.
Kama unaweza kuvaa jezi njoo, kama ni mwana Yanga hakuna shida. Kuwa Yanga, kuwa Simba sio dhambi, si ndio jamani? Kuchagua Yanga, kuchagua Simba sio dhambi, unachokipenda kutoka moyo. Kwa hiyo wewe kama na jezi ya Yanga kesho, mwalimu njoo umevaa, tunakukaribisha. Kama ni mwana Simba na jezi ya Simba tunakukaribisha. Hakuna vita, tunasherehekea kwa pamoja Simba Day, si ndio? Nyama zipo nyingi za kutosha. Kuna ng'ombe mmoja ana nundu kama kichuguu cha tofali. Mwasibu, naomba nikomee hapo. Mwalimu karibu.
Asante sana uongozi wa Simba na wanachama kwa ujumla. Lakini kabla sijasema neno lolote la shukrani kwa niaba ya shule, niombe tu nimkaribishe head boy kama yuko karibu, head boy wa shule, ili angalau useme kidogo kwa niaba ya wanafunzi neno la shukrani kwa watu wazuri ambao wametufikia kwa lengo zuri kabisa la kuweza kutusaidia katika changamoto ambazo tunazo. Karibu sana.
Wanafunzi hai. Wako wapi wanafunzi?
Nyosha mkono hivi. Simba nguvu moja.
Hata mkoani mnamsusia.
Right. Simba. Okay, mimi niko mbele yenu hapa kwa niaba ya wanafunzi wenzangu ambao wanapitia changamoto baadhi kwa kukosa wazazi wao. Kwa hiyo sisi kama mimi kama head boy wa hii shule napenda kutoa shukrani za dhati kwa wanasimba wote kwa kufanikisha kuleta zawadi kwa wanafunzi wenzangu. Asanteni.
Basi asanteni, mkaribishe basi ambaye yupo kwa niaba ya mkuu wa shule aweze kusema neno kwa pamoja. Mimi ni Elikana Rutukisha, ni mwandamizi taaluma. Shukrani zangu ziwafikie Simba. Mungu awabariki sana, muendelee mbele na sisi tupo tunajiunga. Amen. Karibu.
Asante. Halo.
Yes.
Halo. Simba. Kuna Kiingereza wanasema lion. Asante. Kwanza kabisa nipende kuwashukuru Simba tawi la Rwamgasa wa Ngurumapo Simba. Lakini pia kabla sijaongea kwa niaba ya mkuu wa shule, pia tuna uongozi wetu wa bodi ya shule uko mahali hapa. Kwa heshima kipekee zaidi nimkaribishe makamu mwenyekiti wa bodi ya shule, anaweza kushukuru kwa niaba ya bodi yake ya shule. Karibu makamu mwenyekiti bodi ya shule.
Ghafla kumbe ulimpiga fungu.
Simba, Simba, wanafunzi wa sekondari, hai hoi, hai hoi, piga kelele kwa Simba yake. Kwa majina naitwa Salome Yakobo, jina maarufu bodi ya shule ya Makamu. Uongozi wa Simba na wanasimba kwa pamoja tunashukuru sana kwa kututembelea. Asanteni sana, karibuni tena. Simba hai hoi, asanteni sana kwa uongozi wa shule na mkuu wa shule. Tunasema shule yetu tunashukuru sana kwa kutuona tunafaa. Asanteni sana.
Asante mwenyekiti wetu wa bodi, katibu Mr. Gamanya, mhasibu mzee wangu, nashukuru sana kwa kutembelea hapa Isingo Sekondari. Japo mnasema ni kidogo, hakuna kidogo. Sisi watumishi wanasema kuna wakati Biblia inauliza anasema, nalikuwa na njaa hukunilisha, nalikuwa uchi hukunivisha, nalikuwa na kiu hukuninywesha. Utauliza ni lini? Biblia inasema kadri unavyowatendea wale wengine tulipomtendea Mungu. Sasa hata hapa kwa hivi vidogo tulivyowatendea hawa vijana kwao ni kwa zaidi. Kwa Mungu aendelee kuwabariki sana, lakini pia akawarejeshee pale mlipoenda kutoa. Na ile maana ya nguvu moja ikaendelee kudumu zaidi. Kwa sababu maana ya nguvu moja maana yake kwenye shida, kwenye raha na hata tunapokuwa tunapata tabu tuko pamoja. Maana yake wote tunashikana mkono, ndio maana tunasema nguvu moja. Kwa Kiingereza ndio wakasema wenyewe wanasema nini? One power. Nguvu moja. Ni vizuri kwa sababu jamaa ameendelea kuishi nao. Lakini pia ninafurahi kwa kutembelea siku ya leo kabla mjaondoka. Leo tulikuwa ni siku ya kwa watoto wanataka waonyeshe talenti zao walizonazo. Sasa ulipotuletea muziki ninatamani hata dakika chache, sekunde chache watu waonyeshe talenti yao ya kucheza.
My God,
Kwa Mr. Gamanya usiondoke bila kutuacha watu wacheze hapa.
I'm here for you.
Na mimi nashukuru kwa sababu huko kwa ajili ya mimi. Sio kwa ajili ya mimi, upo kwa ajili ya Isingo Sekondari na umma wote. Asanteni na Mungu awabariki sana. Karibuni sana Isingo Sekondari.
Katibu tawi umesema
Yes. Rudia ukipatia tubuku. Tunasomeshwa na wazazi, hatukutoroka shule.
ili
Ndio.
talent zionekane kidogo kwa dakika chache, si ndio?
Sawa.
Kwa hiyo
Niombe wanafunzi tusogee hapo nyuma kidogo.
wakati wa DJ
Wasukuma wasumbwa. Mr. Gamanya.
Wasukuma waje tuwaone.
Wasukuma. Wasukuma waje hapa.
Basi twende kwa Waha, twende kwa Waha.
Sukuma. Nyosha, nyosha tu. Haya, tusikilizane. Wewe umegoma kusogea mbele, naomba usogee. Mtu wa kwanza so. Ndio mtu wa kwanza.
Wakati wa Mr. Mido onana na Sajadi hapa.
Mnakaa chini, hata kelele.
Mido yuko wapi?
Haya, asante.
Halafu kimalizia unaweka otolaga nani? Otolaga Zefa.
Sasa mnapocheza achana nafasi waone, yani
DJ zigiza. DJ kamata. Atakayeshinda wanajinyakulia zawadi. DJ, alafu sogea kidogo huku.
Achana nafasi, achana.
Twende. Ina maana jibu hujaona wa kumpa zawadi. DJ zigiza. We, jamani tutoe wakubwa wa yupi kati hao? Yule wa kwanza. Wa kwanza naomba upishe. Wa kwanza kutoka juu, wa kwanza kutoka chini. Kutoka juu. Watoka wawili. Haya, wa kwanza mwanzoni, wa kwanza kupembeni out. Haya, wewe dogo simama hapa. Na wewe simama kule. Jamani, ruksa kuwatunza, tuwatunze kwa moja.
Asante. Haya, tuendelee.
DJ twende gusa macho. DJ, jamani, abaki nani?
Asante.
Abaki nani?
Abaki nani hapo?
Abaki wa mwanzo wa pili. Haya baba, safiri salama.
Asante sana.
Haya, sasa wote tunaleta zawadi hapo.
Asante.
Gusa twende kwa kijana wetu. Twende.
Asante.
Jamani,
Nadhani umeona.
tumeona.
Umeona?
Tumeona.
Tunataka tuendelee na jinsia nyingine.
Aiwa. Hapa ndio nilikuwa nasubiria.
Asante.
Hapa ndio penyewe.
MC,
Naam.
mimi natoa tano, nione walimu.
Uone walimu.
Walimu natoa tano.
Walimu wachamshe nao.
Walimu waonyeshe taaluma kwenye muziki.
Na mimi ni mwalimu wa taaluma, ngoja nije.
Haya, asante. Sema kuna walimu wakacheze. Sasa walimu wenyewe tutachezesha vitambi.
Unajua nini mwenyekiti, mwalimu nikwambie, tutakuwa tujawatendea haki wasichana wetu.
Asante.
Watoto wetu wa kike. Naomba watoto wa kike nao waje kidogo waburudike.
Haya, mabinti wanaojua kucheza
tunatambua uwepo wao.
Kuna ofa hapa, mabinti wanaojua kucheza mziki wowote unachagua, iwe singeli, iwe nini. Hapa wasichana hapo, njoni.
Basi kama wamekosekana, mwalimu turuhusu tu.
Basi wamekosekana, wamekosa hela ya mheshimiwa.
Wamekosa.
Amcheze wazee.
Anaomba mtaalamu, ulikuwa wapi mtaalamu? Aha, sasa.
Imeanza kuchangamka.
Asante.
Wanane tu na wakapeleka karamu wengine.
Kwa hiyo nimewasiliana na mwalimu hapa, tunataka tuitoe 42,000 kwa wale wahitaji wawili waliobakia, ili kila mtu aone kwamba imetoka kwa wale watu wawili.
Ndio 42. Sawa kabisa mwasibu. Hebu chapa noti tuone, na mimi naanza kuhesabu. Haya, chani ya kwanza hapo, ya pili kwa mwasibu, ya tatu kwa ticha, ya nne naongezewa, nyingine napewa nauli hapo, kuongezea ya ziada, mpe na chai, mpe na nauli. Chapa chapa chapa. Asante sana walimu wetu, kwa kweli sisi kama wanasimba Rwamgasa tunawashukuru sana kwa kutupokea, na hivyo hatuna la ziada, tunaomba tuondoke twende sehemu nyingine.
Nadhani katibu wangu tumekamilisha kwa wahitaji wote 10.
Haya, dakika 2 tu ndio mkape heshima. Dakika 2 twende. Ndio.
Ongeza sauti kidogo DJ.
DJ pandisha, pandisha, DJ pandisha. DJ sogeza mbele, sogeza mbele DJ. Punguza punguza muziki.
Ongeza sauti wewe.
DJ, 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 shika twende, muda umeisha.
Wewe. Haya, naomba ukalie chopa. Kalia chopa kwenda kwenye shule nyingine. Wakati wa DJ utagusa kwa nyuma mbele. Cheza nione, cheza nione, cheza nione, twende. Tikisa tu, tikisa tu kwa taratibu. Usitikise sana. Tukitangulia mbele kuelekea katika shule nyingine, shule ya Majengo, shule ya Majengo, sekondari Majengo, shule ya Majengo, shule ya msingi Majengo, twende Majengo, twende twende Majengo, twende twende Majengo, twende twende Majengo, kwa heri Isingiro, twende twende Majengo. Watu wanaangalia sasa. Tunaambiwa kwamba tukiwa kwenye kilele cha wiki ya wanasimba, wanasimba wa tawi la Rwamgasa siku ya leo tumeamua kumaliza wiki ya ushindi wa wanasimba kwa kuwashika mkono watu wenye mahitaji maalum. Hivi sasa tunatoka katika sekondari ya Isingiro tunaelekea katika shule ya msingi ya Majengo. Huo ni mzuka wa wanasimba. Burudani, tunaelekea mtini kidogo, kisha tunakata kushoto kuelekea Majengo.
Huko Majengo mnaenda kufanya nini?
Tunaenda kutoa matendo ya huruma kwa watoto wenye mahitaji maalum. Kugusa watu wenye mahitaji maalum.
Naye anaelekea wapi?
Hapa tunaelekea katika shule ya msingi Majengo. Wana mahitaji maalum. Bado unavyoona hivi tunatoka katika shule ya sekondari ya Isingiro. Hatimaye tunaelekea katika shule ya msingi ya Majengo. Msingi daraja tunaelekea wapi? Tunaenda kukata hapo kulia, kata kulia.
Asante.
Kulia tuteremke Majengo kwa chini.
Kila lawama watu wamejiuliza leo kuna nini?
Baba, unaambiwa kwamba hiki ni kilele cha wiki ya wanasimba, na moja kwa moja sisi wanasimba tumeamua kuungana pamoja. Mr. Yusufu, njoo baba, Uislamu ni huu, huu ndio Uislamu, kwenda kuwaona walio na haya. DJ, twende kazi. Wow. Bana, hiki ni kilele cha wiki ya wanasimba.
Tunaelekea shule ya msingi.
Kata kulia, kata kulia, twende. DJ, si DJ, kamata kidogo.
Asante, asante.
Wakati huo dereva ukisimama, nataka wanasimba kidogo wacheze hapa.
Ndio. Ya umepatia
Nataka nione mauno ya wanasimba kwanza.
Ulikuwa wapi?
DJ, wasogezee wanasimba. Cheza kidogo nione. Cheza kidogo nione. Cheza kidogo nione. Twende. DJ, si twendeni, twendeni, tumetosha.
Asante, asante, asante DJ.
Haya, twende dereva wangu, imetosha hiyo. Baba, twende, twende baba dereva, twende. Oh, asante sana Mr. Rikana pale pamoja na Masha Maxi kwa kunipatia maji ya kunywa. Twende, twende kwenye mitambo. Wa mama. Asante sana na kuona wa mama. Wakati narudi niandalie konyagi ndogo. Twende baba, twende. Acha na mimi nikujuse.
Mtaa wa Shipilingitya huu.
Yakiashiria kilele cha wiki ya wanasimba. Na sisi wanasimba wa tawi la Rwamgasa tumeamua kutembea nyumba kwa nyumba, mji kwa mji, kwa ajili ya kwenda kutoa msaada kwa watoto wenye mahitaji maalum. Na hivi sasa unaweza ukaungana na sisi kwenda pale katika shule ya msingi Majengo. Tunaenda kuwashika watoto wenye mahitaji maalum. Wafune, twende baba.
Inakea.
Twende tukawape watoto wenye mahitaji maalum.
Ndio DJ.
Bwana, tukiwa kwenye wiki bwana, unaambiwa kwamba wakati huo dereva, naomba usimame kidogo kidogo ninywe maji.
Haya.
Dereva simama kidogo nione mauno ya wanasimba bana. DJ, kamata we, unaruhusiwa kucheza tu kama una mtaji nyuma. Kama unajijua una mtaji nyuma usi
Simba.
Watu wana sikiza. Umekaa pembeni. Haya, dereva twende baba, twende baba. Hiki ni kilele cha wiki ya wanasimba. Na moja kwa moja tunaelekea sasa katika shule ya msingi Majengo.
Ndio, kama popote pale ulipo unakaribishwa tu.
Wakati wa Sajada, naomba nipatie maji ya kunywa Sajada.
Ndio.
Safi Kipilingitya akiweka nafasi pale.
Mambo ni pesa pesa.
Yeah.
Kuitagerageza uchola muno chola kachola kachola kachola.
Sahihisha.
Bana, nisipomkuta Mwalimu Safari, nisipomkuta Mwalimu Safari wa Silaus, mimi nitaharisha hapa na Katoro.
Ndio. Ndio. Haya, karibu, nakaribishwa.
DJ achia mziki twende. Uko mahiri sana. Na niombe sasa DJ endelee kugonga wimbo tuendelee kuburudika.
Simba. Wana Simba sijaona mauno. Yaani sijaona mauno.
Kazi wala watumiaji wenzangu, tuanze kusogeleana.
Wenzangu sogea hapa. Eh bwana, tunachapa mauno. Wana Simba sijaona mauno. Twende.
Wewe wazia wewe, angalia usije ukakichosha kiuno usiku kanisumbua.
Mambo ni pesa pesa.
Elewa bana, nakutegemea mama. Unaambiwa ukitaka kuangalia mwanamke mashine, kuanza kwetu sisi tuliojipata ni suna. Tafuta wao wanalalamika. Sasa sana kuwa na mwanamke mmoja vya kinoko. DJ achia twende. Wakati huo
Unasema mike ipewe nani?
apewe mwenyekiti wa tawi ili kusudi tuweze kuendelea na utaratibu.
Okay. Asante mwenyekiti wa tawi, karibu. Karibu sana. Hii hapa mike.
Jamani, asante MC namba 1. Ningemuomba mhasibu asogee. Kiufupi walimu, sisi ni wageni wenu kama tulivyowataarifu hapo awali. Wanasimba tawi Rwamgasa, maelekezo ya mhasibu tukiwa kwenye jengo la utawala. Kiufupi walimu, tungeomba tukutane kwenye jengo la utawala. Tunacho kidogo ambacho Mungu ametujalia. Majina yangu naitwa Sande Anton Mtemba, ni mwenyekiti wa tawi. Tuna kidogo, tunaomba tukutane hapo walimu, walau ambacho Mungu ametujalia na wanasimba ambacho wamekichanga tuwakabidhi. Tunajua ni kidogo, ni kidogo, lakini tuna lengo ni kusaidia.
Hayo niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kufika hapa tukiwa wazima, kutoa mahitaji kwa watu wenye uhitaji maalum. Bila kupoteza muda, ni unzi kwa kutupokea vizuri, hongereni sana. Baada ya kusoma hivyo, nichukue nafasi hii sasa nikuombe mwalimu uwe unasoma jina la mtu mwanafunzi mmoja mmoja mwenye uhitaji maalum, anakuja napewa zawadi yake hapa. Karibu mwalimu uweze kusoma majina ya wahitaji.
Asante. Koleta Makoye.
Koleta Makoye.
Kwenda kuwapatia msaada watu waliovunjika miguu ama mikono na kuteguka nyonga. Unaambiwa kwamba tupo leo hadi kesho majogoo. Bana, hii sio ya kuagiza mtoto, beba mtoto mgongoni. Hii ni mitaa ya Mambarafa ya kujimwaga mwaga. Tunawaomba watu wote tuje sasa tujumuike pamoja katika tukio la kuwapa msaada watu waliovunjika miguu.
Hapa ndo anaunganishanaga miguu.
Tunaambiwa kwamba tukiwa katika maadhimisho ya kilele cha wiki ya wanasimba, sisi kama wanasimba wa tawi la Ngurumapo Simba Rwamgasa tumeamua kuwatembelea watu wenye mahitaji maalum.
Eh, hapa.
Yani wapi Neema Piskari yangu? Wewe Grace, wewe njoo twende mama. Piskari amefunga. Twende. Wapi mama Rafaeli? Wakati huo dereva ukiweka pembeni kidogo. Pandisha hapo kidogo rafiki yangu, ili kusudi tuweze kuacha distance ya watu wanaopita.
Mambo ni mpese mpese baba.
Bana, jinsi unavyoona hawa ni wanasimba wa tawi la Ungurumapo. Chocho kwa chocho, ubarozi kwa ubarozi, kwenda kuwaona watu ambao wana mahitaji maalum. Unaambiwa kwamba tukiwa kwenye maadhimisho ya siku za Simba Rwamgasa, siku ya leo tumeona tuje kwa wapendwa wetu ambao wao walipata adha ya kuvunjika miguu. Salimia na kuwapa pole. Wakati wa maiki namba 2 ikienda huko kwa mwenyekiti. Nije sikiza wewe. Bado naambiwa kwamba 2 kamili jioni tutakuwepo na mkesha babu kubwa katika viwanja vya ukumbi wa Sande, katika viwanja vya ukumbi wa Sande hapo karibu na kanisa la Sabato, kanisa mama. Ebale, DJ kanyaga kidogo nimeza mate.
Chaza Maria Rosa. Nobebe hena wabona kagete geki. Amambo gale gakine. Ugale. Natu gemo Chaza Maria Rosa baba. Hii ni Simba na Yanga baba.
Wapi mido? Cheza baba nione, cheza baba nione. Twende.
Nobebe hena wabona kagete geki. Amambo gale gakine. Ugale. Natuga natuge mogo galuka natuge mogo galuka natuge mogo galuka nene natu. Nobebe hena wabona kagete geki. Amambo gale gakine. Mene mene mene.
Ebana, usiendelee kujiuliza na kufikiria kwa umakini. Unaambiwa kwamba hiki ni kilele cha wiki ya wanasimba, na sisi wanasimba wa Rwamgasa tumeamua kuungana kabisa pamoja kuwatembelea watu wenye mahitaji maalum. Wao wamevunjika miguu pamoja na kuteguka nyonga. Lakini pia tunapoondoka hapa sasa, tunaenda moja kwa moja kwenye tukio, tunaenda moja kwa moja kwenye tawi letu hapo kwenye ukumbi wetu wa Sande. Tutapitia njia hiyo hapo hapo hivi, dereva hapo tunaingilia hapo soko la Corona hapo, tunateremka senta kati, tunaenda kwenye kituo chetu. Bana, tayari tumeshapokea ng'ombe wawili.
Wapo wameshafungwa ng'ombe wawili kwa ajili ya maandalizi ya kesho, lakini naambiwa kwamba mchango wako ni shilingi 15,000. Mchango wako ni shilingi 15,000 tu. Tunaungana pamoja, 15,000 tu. Bahati nzuri mhasibu ya Mr. Seti Bashima. Mungu akubariki mzee wangu. DJ, gonga mziki kwa ajili ya Seti Bashima. We, mpatieni maiki hapo mwenyekiti tuweze kuongea na kuondoka.
Jamani, Simba Simba jamani,
Nguvu moja.
tuko hapa kwa Mama Amosi.
Sawa.
Naomba tuwe watulivu.
Ndio.
Tuko kwa Mama Amosi, japo Mama Amosi haipo, kuna kijana wake hapa. Tumekuja kwa jambo moja tu, wana Simba tawi kidogo tulicho nacho. Tumeongea na kijana wake kidogo, jina yake nimelisahau, samahani mheshimiwa. Ali ametuambia wapo wengi, ila kwa sasa wapo, wanakuja kukandwa jioni na kurudi. Kwa tuombe tucheze tukabidhi, ambao hawapo atawakabidhi yeye. Lengo ni moja, hii siku ya Simba Day ambayo ni kesho, wiki hii ya tamasha, kama wana Simba tunaguswa kuwagusa watu maalum wenye uhitaji. Maanake walioko hapa hawakupenda kuwa hapa, ni kwa sababu Mungu amepanga.
Makofi wana Simba oye! Simba oye!
Oye, ubora ubora.
Ubaya! Ubaya! Endelea mwenyekiti.
Mr. Ali, tunakuomba usogee uchukue kitu ambacho utawakabidhi wahusika ambao hawapo. Nafikiri ambao wapo tutawakabidhi. Na kipekee Mr. Ali tunawakaribisha kesho kwenye Simba Day kuanzia saa 2 uje upate supu ya mbuzi mkubwa ambaye ile mbuzi alikuwa ameshindikana kijijini Mbogwe, tukaamua kumnyofoa baada ya kuleta vurugu kwa wenzie.
Munene.
Kwa hiyo karibu Mr. Ali,
Mbuzi mwenye hipisi zake.
lengo ni moja, kusaidia ndugu zetu. Kama una chochote cha kuombea Bwana Ali, unaweza ukazungumza kidogo.
Wakati huo Sala ukisogea hapa, Sala njoo.
Mhasibu wangu, kabla hajazungumza nikupe mhasibu uzungumze. Karibu mhasibu.
Asante mwenyekiti. Simba nguvu moja. Asante. Kwa majina yangu naitwa Deonatus Nkeke Gongomeka, ni mhasibu wa tawi la Ungurumapo Simba Rwamgasa. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa misaada kwa watu wenye uhitaji maalum. Lakini vile vile mle ndani naona kuna mtu ambaye hawezi hata kutembea, lakini alivunjika mguu au mkono. Alivunjika mguu. Ni vizuri kabla hatujaanza kutoa hayo mahitaji tukamuona mhitaji yumo ndani humo aliyevunjika mguu, mkono, walau hata tukasalimiana naye, na baadaye Ali atachukua hayo mahitaji kwa niaba ya watu ambao wana uhitaji maalum, na baadaye atakuja wagawie. Unaturuhusu Ali tuingie ndani angalau tujaribu kusalimiana na mgonjwa? Asante. Nikuombe mwenyekiti sasa kwa ridhaa yako tuingie ndani walau tujaribu hata kusalimiana naye huyo mgonjwa na baadaye tukabidhi mahitaji.
Humo ndani wanaingia tu viongozi, wengine tutabaki hapa nje tukiburudika. DJ, gonga wakati viongozi wanaingia.
Asante.
Hii kazi tunayofanya Mungu atee ya mama vizuri.
Nadhani nani leo tibiwa. Hongera kwa kazi nzuri unayoifanya. Mimi nashukuru sana. Mungu akubariki.
Oye, weka rekodi. Mr. Ali, haya ni mafuta ya ng'ombe kwa ajili ya kuwakandia. Unajua unatumia. Tukikukabidhi hayo utawakandia ndugu zetu. Hawa ni ndugu zetu. Lakini pia kuna omo kwa ajili ya usafi. Hapa chini kuna mafuta. Kwa ambao wanakaa, haya ni kwa ajili wanaokaa hapa. Haturuhusiwa kuoga kwa sababu najua kuna sheria zao. Muda ukifika watatumikiwa. Si ndio? Haya hapa Mr. Ali, kuna sabuni huko kule. Twende twende twende.
Safi mame.
Mfuko unaziba. Mfuko unaziba.
Ah, sasa niwachukue wanaotoka ndani hapa. Mambo hapo tayari basi. Tayari kabisa wajomba. Tayari wajomba.
Wakati wa DJ kamata kidogo kwa mbali kabisa, naona viongozi wangu, waheshimiwa viongozi wa tawi pamoja na mhasibu wakikabidhi sasa, wakikabidhi vitu ambavyo tumekuja navyo kama wanasimba pamoja kabisa, wanasimba wa tawi la Rwamgasa wanakabidhi hapo kwa muhusika. Ambao hawapo watakuja wapewe, na ambao wapo wameshapewa tayari. Zawadi ya sabuni, kemkem, pesa, mafuta, nini, mazagazaga yote. Unajua nini? Kwenye maisha unaweza ukakutana kisanga chochote muda wote.
MC,
Na baba
tunamruhusu aongee kidogo.
aongee kidogo, baba mwenye mji.
Kwa niaba ya wanasimba tunakabidhi chochote kidogo, bila kusahau mafuta ya ng'ombe kwa ajili ya kukandia.
Ehe. Ya kukandia watu waliovunjika.
Tunajua huyu ndio mkombozi
Ndio. Huyo ndio mkombozi wa mifupa yetu.
wa mifupa yetu. Wewe sio mifupa?
Ninao ambaye hana mfupa ni nani?
Una tenso, aka pilipili.
Jongo. Heshima la kusafishia simu hii.
Kama malimba. Karibu.
Simba.
Ndio.
Kwa majina mimi ndo naitwa Ali kijana wa Mamos.
Sawa.
Ndio. Nawashukuruni sana kwa kuja kuwatembelea wagonjwa wangu. Na pia nawahitajieni maandalizi mema pamoja na Simba Day muipokee.
Ero kama inya.
Asante pia. Ya kwangu ni hayo. Shukuruni sana.
Sisi Wajaruo tunajua tu kukichapa.
Hilo kama ndo aina ya omera.
Yawa.
Sasa hivi tunakuelekea ofisini kwenye kikao kwa ajili ya kupanga majukumu ya kamati.
Itire. Ndio.
Tunafikiri dereva, MC, DJ tunaelekea kwenye ofisi ya tawi.
Hapo ndo tutaenda tuone watu wenye mitaji yao nyuma.
Ala.
Unaambiwa kama una mtaji nyuma twende, huna mtaji lala.
Unamaanisha
Si watu wenye kitoko. Sasa
kama ni Mchina,
Wachina tunawakaribisha, kuna sehemu yao ya kujenga.
jamani, hilo ni libwagizo tu. Tunajiandaa kwa ajili ya kesho ya Simba Day. Kwa wana Simba, yoyote mwana Simba hatubagui. Hata mwana Yanga hatubagui, mwana Azam. Tunaelekea kwenye ofisi ya Simba pale tawi kwa ajili ya kujiandaa na mambo mengine. Karibuni sana.
Lakini mchango wa Simba Day mwenyekiti watangazie.
Ni shilingi 15,000.
Ni bei fololo kabisa.
Tutakula, tutakunywa, tutasherehekea.
Na mhasibu tuko naye hapa hapa. Keke.
KK.
Jina gumu kabisa kama maisha yangu.
Na una maisha magumu. Basi jamani.
Haya DJ, achia mambo baba. Twendeni, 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 twendeni. Tunapitia hapo, tunapita soko la Corona, tunashuka na hiyo njia tunaenda kwenye tawi letu.
Mambo ni pesa.
Unaambiwa cheza tu hata kama huna kiuno. Cheza tu hata kama ni shikirini flati. Cheza tu hata kama ni sikirini flati. Pembeni. Ebana, unajua kwamba ikiwa ni kilele kabisa cha wiki ya wanasimba, siku ya leo ngurumapo Simba Rwamgasa, tumeamua kutembea mji kwa mji, cheka kwa cheka. Unaambiwa kwamba tumetembea mji kwa mji, mtaa kwa mtaa, na sasa hivi tunaelekea kwenye tawi. Heshima tazima, naomba sasa msafara tuelekee. Mengi anaitwa Gongomeka, mpatie huo mchango wa shilingi 15,000, tuungane pamoja kwenye Simba Day ya kesho. Mpaka kesho saa 12 kamili jioni.
Jioni. Bwana Ema, karibu sana Mr. Karibu sana Bwana Ema. Wapi Mr. Kidindima, karibu sana. Lakini pia Sita Kimora, Sita Kimora, karibu sana. Wapi Sikariwa? Jamani, vibe linaanza leo hadi kesho kamili saa 12 kamili jioni. Cha wanasimba tutakuwepo. Ninafurahi sana kuwaona siku ya leo. Unaambiwa kwamba tutakuwepo leo mpaka kesho saa 12 kamili jioni. Wakati wa DJ achia muziki sasa, wanasema wakati mauno au tukalia ukumbi mnanyete. Sasa naomba tuingie wote ukumbi, tuingie wote ukumbi.
Unachukua mkanda
Au tukalia ukumbi mnanyete. Sasa naomba tuingie wote ukumbi, tuingie wote ukumbi. Au tukalia ukumbi mnanyete.